Ni kuwasapoti nyinyi, mnajijua nyinyi. Ikifikia mahali ya kusapoti Mluya, mnaanza kumkata miguu. Na mimi nikiongea hii kitu wanasemanga, oh, mimi nachukia Sifuna, oh, simupendi Sifuna.
Ongea kwa sauti.
Na hii kitu nilianza kuongea from the word go. Sifuna alianza kutembea na akina Orengo.
Ongea basi, atembea na Matiang'i.
Orengo kama angekuwa muungwana, sangesapoti Sifuna. Kwa nini anaanzisha vitu zake kando? Alafu isitoshe kama Orengo anataka kuwa kingpin ya Wajaluo, wacha niwape taarifa leo, awache kujibrand kwa mkutano ya Sifuna, apange mkutano Siaya huko Homa Bay, aende akuwe kingpin huko. Kwani anataka kuwa kingpin wa Sifuna? Wacha niwaambie, na mimi nataka kuwatangazia
Order, order member, I think kuna swali moja.
Swali tu moja. Mr. Speaker, jamaa anasema ya kwamba kwa Linda Mwananchi hakuna interest ya Waluya. Hapa kwa Matiang'i kuna tu interest ya Wanjala ama ya Waluya? Hapa kwa Matiang'i kwenye hapa.
Ama chukue Sifuna ile naye kwa Matiang'i.
Asante. Ama jamaa wanataka
Interest ya Waluya kwa Matiang'i ni gani?
kuleta ajenda ya Matiang'i na nimekatazwa.
Sasa wewe
Haya, jibu tu.
Sikia,
Order.
mimi wacha nikuambie, Fred Matiang'i hajakata miguu Sifuna. Hiyo ni agenda number 1. Agenda number 2, sisi tulikuwa tunafikiria hii Linda Mwananchi itasukuma Sifuna akuwe somewhere, lakini wale watu wameanza kukata Sifuna miguu. Ni hao watu wa maji tu, hakuna mwingine. Hao watu wa maji tu. Na mimi ninawaambia hapa, mimi hata muende msalimie Orengo mara 300, mimi ndasimama na msimamo yangu ya kuambia Edwin Sifuna atoke kwa hiyo Linda Mwananchi. Sisi tutafute mtoto wetu huko Trans Nzoia.
ongea na lugha yenu. Ongea na lugha yenu.
Alisimama akawekwa pingu, akawekwa jela, akaenda pale DCI, akaenda Kileleshwa Police Station akipigania mtoto Mluya. Hii story ya Mluya kuungana na mtu wa maji, we will never be successful. I'm telling you. Na kuna watu wenye inafaa tukae mbali zaidi nao, ni hao watu wa maji hao. Hao watu watakangi Mluya mahali.
Wanamaliza bwana.
Hao watu hawatakangi Mluya mahali.
Speaker,
Wakati Mluya anatoa kichwa.
Order. Haya.
Ah, hiyo ni Muluya na Muluya sasa. Bwana Boido.
Mr.
Order, order.
Speaker, mimi ni Mluya. Deno ni Mluya. And Mr. Speaker, niko na information kwa Deno kwa sababu yeye hajui urafiki ya Mluya na Mjaluo ilianzia wapi. Mr. Speaker, Mluya na Mjaluo tumekuwa na long term ya urafiki. Kutoka friendship kwa Kizungu. Kwa Kiswahili ni urafiki. Tumekuwa na huu urafiki kuanzia baba ya Raila Amolo Odinga. Na hii urafiki ilikuja hivi wakati Masinde Muliro wakati akiwa hai na baba ya Raila Odinga akiwa hai. Kuna wakati baba ya Raila Odinga alitaka president na Masinde Muliro pia alikuwa, na pia kulikuwa hapa na I think Martin Shikuku hapa kwa Wakikuyu. So wakati nani hapa
Ah, Waluya, Waluya bwana, Waluya. Waluya walikuwa na Matiba.
Matiba, yeah, Matiba, correct, Matiba. Wakati walikuja kwa table, Wakikuyu walisema ya kwamba wanataka kuwa namba 2. Baba ya Raila akasema ya kwamba Wakikuyu ni watu wachache. Hiyo ndiyo enemy ya Wakikuyu ikaanza na Wajaluo, na urafiki ya Mluya na Mjaluo ikaingia. So baba ya Raila akachukua Mluya kuwa namba ngapi? Namba 2. Wakati baba ameondoka, mtoto baba yetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, wakati ameingia, ameweka ushukani, urafiki wa dhati, mapenzi ya kiundani, sisi Wajaluo na Waluya. Hata wakati baba Raila Odinga ameondoka, amewacha tukiwa na marafiki wale ambao wanajaribu kukosanisha Mluya na Mjaluo na Oburu, Gladys na Ruto. Na
Kapo makofi. Na Dennis.
nataka niambie ndugu yangu for information, hapa Nairobi Bila kura ya Mjaluo, Mluya hawezi ingia.
Kabisa.
Bila kura ya Mluya, Mjaluo hawezi ingia. So ni lazima tufanye coalition ambayo tuta make sure Mnandi hayuko hapa Nairobi. Wakisii ni watu 10, hawawezi kukuza mtu. Lazima tufanye sure tufanye coalition.
Order. Order, order.
Wacha nijibu huyu, acha nijibu huyu jamaa. Wacha niwaambie Waluya wenye wako hapa. Kwa hii chama ya ODM, Secretary General alikuwa Ababu Namwamba. Alipigwa teke, ni Mluya wetu. Alifanyiwa madharau after Ababu Namwamba kuchukua ODM akapeleka Busia. Akapigwa teke, my friend. Take that information.
I know.
Alafu isitoshe, the same same ODM after Edwin Watenya Sifuna ametengeneza maneno, wamechukua Edwin Sifuna wakatupa nje after Raila kukufa. I want to tell, ni kabila gani? Ni nani wanatupa nje Edwin Sifuna? Si ni Wajaluo?
Order, order.
Maliza, maliza.
Sasa mimi nataka kuambia wewe, if any Luhya want to be successful in politics of this country, take this information to the bank. Yes. We must tuachane na jamii ya Nyanza ijipange kama Nyanza.
Sawa.
Sisi tujipange kama jamii ya Mluya. Na ndio nasimama hapa kuambia Edwin Watenya Sifuna, wewe wacha kutembea na hao watu, wameshakukata miguu saa hii, Linda Mwananchi ni yao.
Sawa.
Hata walienda kwa Fred Matiang'i hawakuambia Sifuna, walienda hao kwa hao. Hii maneno mnakuja kuniambia sijui wa Kisii kidogo. Wacha niwaambie, hata Waluya walipitisha Ruto na 200,000 vote. Ruto ni president. I want to tell you, uruke juu, uanguke chini, ufanye nini, Fred Okengo Matiang'i will be the president of this country.
Time.
Na munisikie mzuri. Is going to be the president of this country. Whether Wakisii ni kidogo, whether Wakisii ni kidogo ama whether Wakisii ni wengi, take to the bank Nuru Okanga.
Maliza.
Wakisii watakuwa president hapa Kenya.
Maliza dakika 10.
Asanteni sana.
Order, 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 members, order.
Nataka kujadili hii mada ya Orengo, na mimi ni mtu wa two term, lakini nitakubaliana na mambo ambayo Dennis Wanjala ametuambia hapa, kwa sababu mimi nikisema kwamba kila wakati huwa tunachanua Sifuna. Ni kweli Wajaluo na Waluhya tumekuwa katika uhusiano wa kisiasa na wa kisosiolojia, lakini mahali imefika tumegundua ya kwamba sisi ndio hutumika tu. Unajua, kama mko na urafiki na mtu, wewe unalala chini, yeye analala juu yako. Wacha kesho wewe ulale chini, yeye alaleko chini, wewe ulaleko juu yake. Haitakuwa tu ndio unalalanga chini, yeye akiwa juu yako. Kwa hivyo sisi watu wa maji Wajaluo wametufanya sisi kama ndio tunalalanga tu chini, hao wanalala juu yetu, wanalala tu chini, hao wanalala juu yetu. Ukiangalia wakati Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo, Waluhya walimpenda sana, wakalala chini, Jaramogi akawalalia juu. Wakati Raila Odinga amekuweko, tulipenda Raila Odinga sana, tukakubali tena, tukaweka migongo chini, akalala juu. Sasa Raila ameenda, tukaona kwamba nao watu wetu wameanza kuamuka. Sasa wanalazimisha Sifuna chini, ati wewe lala chini tukulalie juu, wewe lala chini, wewe lala chini. My friend, tutalala chini mpaka lini? Na mimi nimekuwa hapa nikiwarn Edwin Sifuna kwamba mahali uko sio salama. Wakati Linda Mwananchi ilianza, wakaenda rally kule Busia. Busia kulikuwa na watu wakasema kwamba hao ndio Sifuna. Wanasema mimi ni Sifuna, t-shirt zikaprintiwa.
Order, Mr. Order, Mr. Saba.
Member on the floor.
Harakisha bwana, time.
Kimbia.
Mr. Speaker, nauliza member swali moja simple. Mnasema Wajaluo wanawachanga Waluhya nyuma. Waluhya wamekaa sasa kitu tunapanda tukienda juu. 202 Kibaki became the president of the Republic of Kenya with a deputy president of our vice president of his alikuwa Wamalwa Eugene, kijana Wamalwa.
Vijana wa Mwanza.
Raila alikuwa na support Kibaki. Kijana Wamalwa alikuwa Mluhya. Sasa kama alikuwa Mluhya,
Ni wapi Raila, wapi Jaluo alikuja akapandia juu ya nani, juu ya Mluya ndiye apande juu?
Haya, chukua ya mwisho alafu jibu once na kuongeza dakika.
Mr. Speaker, the speaker must tell us yeye ni Mluya wa wapi, juu tunawajua Waluya wa Bukusu huko wamekuwa wakina
Order,
Order, order. Order, order members, order members. Order, order.
Mr. Speaker,
Order kidogo. Members, mimi sasa ya ukabila mimi sipendi. Kama ni Uluya ni Luya. Kama ni Luo ni Luo. So please member, kama unakuja kuuliza swali kwa floor,
sawa, Mr. Speaker, bwana mtu akiinua mkono kuniuliza swali kwanza, pima yeye akili kando. Ndio tujue kama ako fit kuniuliza swali. Hakuna swali limeulizwa hapa. We are discussing relationship between Luos and Luhyas. Wamalwa kijana alikuwa vice president wa Mwai Kibaki. Hakuwa vice president wa Mjaluo ama wa Mluya. Therefore wewe ujua kwamba Wamalwa kijana their relationship na Kibaki ni kando na hii yenye tunazungumzia hapa. Yake labda tulete kesho. Mr. Speaker, Sifuna wakaenda mkutano Kajiado, Kitengela. Vijana wakawa na t-shirt zimeandikwa mimi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Lakini ka sense danger. Tukaambia Sifuna ujipange kwa hii team. Saa hii wakaenda mkutano huwezi ona mtu amevaa t-shirt inasema mimi ni Sifuna. Saa hii wakaenda mkutano hata wakina Gen Mbadi, saa hii wanavaa t-shirt zimeandikwa babu kwa sababu. Wameshatenga Sifuna kwa mambo mingi. Sifuna kama haoni ni kwamba hayuko kwa hii kitu. Na mimi nataka kushukuru Sifuna siku ya leo, sababu walikuwa wanataka utokee kwa maandamano tena watembelee kwa mgongo yako, ni kama venye wamezoea. Ni vizuri au kutokea kuenda kwa hii maandamano yenye Orengo amepanga saa hii. My friends, Orengo alianza kuandamana Kenya 1969 wakati Tom Mboya alikuwa amekufa. Kwa picha ukiangalia Orengo ako pale akiwa vijana kama nyinyi hivi. Orengo mpaka saa hii akili yake haijafikiria maendeleo. Saa hii bado anafikiria kwamba anaweza tu enda kuandamana. My friends, panga hao vijana na ajira, panga hao vijana na employment, panga hao vijana na ideas. Waje kukimbizana na vijana mambo ya maandamano hapa. Kama maandamano ni ya vijana, basi wacha maandamano vijana peke yao waende maandamano. Wewe mwenyewe ambie vijana ya kwamba hii ndio barabara nitakayotwe. Kata Gachagua mwenye nafikirianga ni kumbavu katika hii nchi, alicontrol watu wake, kawaambia pana enda maandamano, sisi tungoje 2027. Orengo anakimbia kimbia hapa peke yake peke yake na vijana hapo kwa street. Mr. Speaker, ngoja kwanza, najua inakuma kidogo lakini ngoja. Nyinyi mmetuzoea sana nyinyi. Mr. Speaker, Mr.
time, time.
Speaker, let's call a spade a spade.
Order, order.
Wakati Orengo aliamua ya kwamba watu wanaenda ku commemoration ya siku ya leo, mimi nilitarajia kwamba ata convince hii Linda Mwananchi yote because hiyo ni timu moja. Mbona hange convince hawa comrades wote wa Linda Mwananchi tuwaone wote? Inamaanisha hata wale pale ndani ya Linda Mwananchi hawasikizani. Nataka kuambia Sifuna hivi nikimaliza. Sifuna, toka kwa hii kitu inaitwa Linda Mwananchi, hauko pale. Toka kwa hii kitu, kuja tutengeneze chama sisi kama watu wa Ingo. Tuende kwa hao watu kama tuko na chama yetu, ndio mtu asikudiscriminate. Asante sana.
Order, order, member.
Endelea, endelea sana.
Asante sana Mr. Speaker. Langu jina Kotoko Pesa. Na Mr. Speaker, mimi kuna tu chenye bado inanishangaza. Waluya wanateta, sijui ni Kiswahili gani nitumie, sijui wanateta tete tete, wanateta mwingi sana. Na Mr. Speaker, ni huyu James Orengo tu ndio anatoa magari kubeba hata Waluya kupeleka kwa rally.
Kweli.
Huyu James Orengo ndio anatoa magari kubeba mpaka hao Waluya kupeleka rally, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Order, because kitu ambayo umesema ni very sensitive. My friend, stand up.
Mr. Speaker, hakuna mahali mada ilikuwa ya tribal politics.
Yeah.
Thank you. Waluya Wajaluo. Thank you.
Wanaweka mada ni mingi, wanajadili tu Orengo, Orengo.
Stick to the matter. Thank you. Thank you.
But lazima tu defend Orengo.
Order. Kuna swali? Haya, harakisha mbele. Wewe mwisho. Because of time, time inaenda sana.
Asante sana Mr. Speaker.
Order.
Mimi niko na swali kwa huyu member.
Nyuma nyuma tumekuwa tunasikia wakisema Mr. Uhuru Kenyatta ndiye anafund Sifuna. Leo imekuwaje unasema James Orengo ndiye amekuwa anatoa magari? So mnaanza kutuchanganya ama namna gani?
Wewe unataka nani atoe?
Thank you.
Order. Order, members.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa siasa wale ambao walifanya political science wanajua tunasema ukweli na kuna wakati wa kusema pia propaganda. Na propaganda is also a topic taught. Na hapo wacha tuseme ukweli, Mr. Speaker. Hapa kwenye Linda Wananchi mwenye anagharamika zaidi tukicompare the two ni James Aggrey Bob Orengo. Na hiyo ni ukweli, sio propaganda. Na Mr. Speaker, si ati ni siasa ya ukabila. Kuna upande mwingine pia tusijaribu kumlaumu Sifuna, Mr. Speaker, kwa sababu baadhi ya hawa influencers, mimi huwa siwaiti TikTokers, wenye wanatoka hapa Western, wengi wao hawasupport Sifuna, Mr. Speaker. Wengi wao TikTokers wenye wanaongea hapa, niambie ni akina nani wanasupport Edwin Sifuna? Sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi ndio tuna support Babu Owino, tuna support Edwin Sifuna, tuna support James Orengo, tuna support Linda Mwananchi kama nyumba yetu, Mr. Speaker. Sasa kama James Aggrey Bob Orengo ye mwenyewe ndio alienda mpaka kwa police station akachukua barua ya commemoration, Mr. Speaker, ya anniversary. Leo yeye ndio ameonekana na walikuwa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua walikuwa hapo. Na Mr. Speaker, kwa Linda Mwananchi ni yeye peke yake ndio amewakilisha Linda Mwananchi. Mbona tusimpatie kongole kwenye anafaa apate, Mr. Speaker? So mimi nataka kuwaambia sisi kama jamii ya Wajaluo, hakuna siku Mjaluo amewahi kubalika na chakula cha jirani, Mr. Speaker. Sisi kama jamii huwa tunaenda kuwinda, na hata ukiangalia bendera yetu ya Kenya tuko na shield, na hiyo ni kifaa chetu kama jamii ya Wajaluo kuenda kwa vita. Tuko na mkuki ambayo pia ni silaha yetu kama jamii ya Wajaluo kwenda kuwinda, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, sisi kama jamii ya Wajaluo tutasimama nyuma ya James Aggrey Bob Orengo kwa sababu yeye ndio sasa amejitokeza kama freedom fighter mwenye anataka kupigania nchi yetu ya Kenya. Nikimalizia na kwa mada ya mwisho, Mr. Speaker, nataka kumwambia Wakenya, na mimi naye nitasema bila uoga wowote. Mr. Speaker, Ruto hivi karibuni ameenda hapa South Africa. South Africa ndio tuna import firearms components kutoka South Africa ama Turkey, Mr. Speaker. Na hata saa hii kuna baadhi ya watu wa kutoka Uganda wenye wanaletwa na hizi tinga tinga za kubeba garbage za county inaleta wa Uganda kuchukua kura hapa Kenya, na tunajua vizuri Ruto is training militias pale Uganda. Sasa anaenda South Africa kutoa components za firearms watengeneze bunduki wapeleke Uganda, kwa sababu wale militias kazi yao ni kuja kukuua Wakenya baada ya kura. So Ruto, mimi nataka kukuambia hata kama unapanga kutuua na hao watu wenye unatoa Uganda na lori wakuje wajifanye wanachukua kura hapa Kenya, tunajua unapanga kutuua baada ya 2027 election, na utatuua sisi sote, na tunasema ni one term, lazima uende Sugoi.
Thank you.
Na yote inaongozwa na Mluya, na yote hizo group mbili zinaongozwa na Mluya, na Mluya ndio wanga anatumia tu Wajaluo, si Wajaluo wanatumianga Waluya. Kama ukijua hivyo, kama umekaa hapa. Mr. Speaker, kiongozi wa Linda Ground anaitwa Oburu Odinga Mluya. Kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna Mluya. Hao watu wote ni Waluya. Sisi ndio tulichukua jamii ya Odinga tukapeleka kule Ili tukontrol hawa masemeji. Hawa masemeji hawajaitoa kiongozi vile unaona hivi, kwa sababu sisi tumetoa kiongozi baba ya Raila, tumetoa tena Raila, Oburu ndio huyo ako hapo. Masemeji hawajatoa mtu yote. The only person wamejaribu kutoa ni former governor wa Migori anaitwa Okoth Obado, na the only thing alifanya ni kuua mtoto wa shule, kiongozi wao hapa hivi. Huyo ndio Mjaluo peke yake ameonekana, na the only thing amefanyia Wajaluo ni kuua mtoto. Ule Tom Mboya si Mjaluo, ni Msuba. So ukiona wakiringa hapa hawanaga kiongozi wa kuringa nao, but kupiga kelele wanakuanga namba moja, na sisi tunawaongoza na bado tutawaongoza tu. Sisi Waluya tutawaongoza nyinyi, nyinyi, nyinyi masemeji nyinyi, nyinyi tutawaongoza tu, tutawaletea wanawake, tunawaongoza tu kwa nyumba zenu nyinyi, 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 tutaendelea tu kuwaongoza. Na Mheshimiwa Spika, mimi ile kitu nataka kuambia watu wa Linda Mwananchi, Linda Mwananchi ili.
But kwa sababu wale watu wanafanya maandamano ni hafifu na hawana hiyo talent ya maandamano, so wenye talent wako side ingine. So saa hii tumeachia wale wengine nao wacheze hiyo part. Mwanzo mimi nahurumia ndugu yangu ambaye ni Nuru, sijui kwa nini alienda huko na yeye alikuanga kwa hii side. Angekuja tukue pamoja ili tusukume gurudumu ya kusema tuheshimiane Kenya. Kwa nini nasema hivi? Tumekuwa tukiambia ndugu zetu kura inaibwa, ndugu zetu hawako wanaamini hii kitu. So it is high time round hii watashika hiyo kidonda, wajue kiukweli hakuna kura inawekanga mtu kwa kiti. Na nataka kuambia ndugu yangu, wengine wako hapa hawajasoma, waelewi mambo venye iko. It is not that president akienda nje ameenda, tuna vitu anapata. Na wakati Ruto amekuwa France, ukipata tuna benefit amepata kutoka huko, sio lazima alete pesa. Uhusiano mzuri ya biashara, wakati alienda kwa hiyo meza na akakaa na wale wenye power ya dunia, tuna vitu aliongelea kuhusu maendeleo ya Kenya. Na Ruto saa hii msifikirie venye mnamuona Kenya. Ruto ni president wa Afrika, si Kenya.
Kabisa kabisa.
Tuna wakati inapofika, nasikia ndugu zangu wanaongelea bwana, ukiangalia the way mambo imetendeka Ruto akiwa France, bwana alikaa katikati ya superpower. Trump ndio huyu, Macron ndio huyu. And then kitu ya kwanza, Kenya tunatumia KEMSA za wapi? Kama mko hapa, si ni za France? Alafu mnaniambia one time, I am sorry for you. Wale wanasema mambo ya one term na tunatumia KEMSA za France. Juzi wameenda wakasema watoe hizo KEMSA. Serikali iliwaambia haina pesa, hizo ndio tutafanya nini? Tutatumia. So mngoje hiyo kidonda. Haya, wacha niongelee hii mambo ya Nuru. Anajaribu kusema Ruto kazi yake ni kutembea tu, hakuna kitu analeta Kenya. Mimi kitu nataka kusema, sio lazima Ruto alete pesa Kenya, hiyo nayo usahau. Anaweza enda, juzi amekuwa France. Venye alikuwa France, ile uhusiano maybe ameambiwa tutatuma mtu akuja achukue hiyo gold iko Ikolomani, alafu tutume si ameleta faida Kenya. Si it is not lazima asaidie mimi. So mimi namalizia nikisema Ruto fanya kazi, na sisi tunataka utumalizie hiyo njia ya Mau Summit ikuwe inatupeleka, alafu tuwekee railway ya gari ya moshi. Dakika 2 tuko Butere. Nikifika Butere shilingi 10 niko kwangu Ikolomani. Asanteni wote.
I want to remind Ikolomani ya kwamba Moi was a standard 7 dropout.
Lie.
Moi, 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 wewe bishani, lakini Moi ni mtu wa standard 7 ya kitambo.
Lie.
Swali Mr. Speaker.
Ya kitambo.
Order, order, order please. Order.
Wewe tulia.
Spika, niko na swali.
Listen.
Haya, swali Mr. Randere.
Swali kwa Mheshimiwa Nuru.
Order member, order.
Mnyamaze bwana.
Nyamazeni, tunataka kuuliza Nuru.
Order.
Nuru anajua hii story zaidi. Moi alisoma primary gani na ilikuwa mwaka gani ndiye alidrop out? Asante sana Bwana Spika.
Mr. Speaker, nataka nijibu former President Randere.
Yes.
Kitu ya kwanza ujue mimi sitoki Baringo, sijui shule za Baringo.
Sasa kama hujui story za Moi vizuri.
Ni kama Mr. Speaker,
Order, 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 order member, order.
Haya, hujui shule but ni mwaka gani?
Former President tulia. Order, order. Nataka swali moja. Former Speaker.
na mbona nikiingia kwa fulo maswali na kuanga mingi?
Order. Hayo hayo.
Because
Kuna maswali zingine si rahisi aingie ndani ya ulize. Uko kwa flow, unafaa uinform member. Kuna vitu zingine si lazima mtu ainue mkono.
thank you, that is your work.
Sasa wewe unataka anifomu kwa njia gani?
Sikuform, inform.
Mr. Speaker, mimi najua.
Yes.
Speaker, mimi najua. Speaker, unajua sometime watu wanakuja hapa wanapiga kifua sana. Wenye watu wengine sijui wako na degree, wengine wako na diploma, wengine wamesoma. Hao watu wasomi ndio wamekula hii nchi sana. Wasomi ndio wameharibu hii nchi. Kama mjui.
Hiyo ndio miaka Moi aliacha shule.
And Mr. Speaker, inafaa ujue uongozi sio masomo. Yesu hakusoma.
Alisoma. Alisoma.
Yesu alisoma wewe. Order, order, order,
Mimi naongea mambo ya Yesu.
Miaka 12 Yesu alikuwa hekalu.
Wewe wacha mchezo bwana.
order, order, order,
Wacheni hiyo mchezo. Hiyo mchezo achaneni nayo.
order, order. Order, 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 order. Members, nataka mtulie kidogo. Umejua samba. Haya. Order, Mr. Speaker, asante sana kwa hii nafasi. Tuko na mada hapa, ni heri member angetupa mada kwa sababu anadanganya hawa watu.
Sini mada.
Wacha tuseme mambo ya Yesu.
Sini mada ama siko kwa mada.
Wacha nikupeleke kwa Yesu.
Naleta mfano.
Sawa.
Usinipeleke wewe, kaa pale bwana.
Sawa, kwa masomo nataka ni kuinform kuhusu Yesu.
Wewe ulikuwa na Yesu mbinguni, unataka kunipea mambo ya Yesu.
Order, order. Sikia. Soma Biblia.
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, wacha nimuinform.
miaka 12 unaweza kuwa umemaliza university.
Sikia. Sikia, sikia nikueleze.
Yesu alianza huduma akiwa na 12 years.
Order. Sikia. Between sikia.
Mtoto wa miaka 12 anamalizaga university.
Sikia. Between 12 years na that years.
Kati gani?
Yesu alikuwa wapi?
Kaa pale.
Yesu alikuwa anasoma, alikuwa msomi kuliko hata mtu mwingine yeyote.
Kaa pale ni kujibu. Go and sit in there, go and stand there.
Bwana tamema.
Mr. Speaker, ile mimi najua Yesu alikuwa carpenter.
Wacha tu aendelee. Endelea.
Yesu, Yesu
Sawa, endelea. Order, order.
baba yake, unasema baba yake, na Yesu alikuwa anatembea na baba yake.
Order.
Mr. Speaker, mimi najua watu watanirekodi sana, na ile njia Yesu alianza nayo huduma, venye Biblia inaeleza Yesu akianza huduma, huwezi niambia ati alikuwa amemaliza university.
Order.
Na Mr. Speaker, tukiingia kwa Biblia, wale watu wamefanya kazi mzuri, wengi wao hata wako wamesoma. Unasikia Mr. Speaker? And Mr. Speaker, inafaa niambie members wajue ya kwamba education na uongozi ni vitu mbili tofauti.
Eh.
Mfano mzuri naleta aliyokuwa mdozi wangu Oscar Sudi Kapsaret, standard 2 kama mimi.
Mulu Mutisi.
Enda Kapsaret uone ile Oscar Sudi amefanya, amechepa kazi. So mtu ukikuja hapa kuniambia ati huyu hajasoma na huyu hajasoma na sisi ndio tunamwelekta kwa hii bunge, wachaneni na hiyo mchezo. Kuna watu wasomi wako na degree, hawezi simama mbele ya watu 1,000 aongee hata 50. Uongozi ni hekima. Suleimani aliulizwa na Mungu, Ungependa nikupee nini? Suleimani akamwambia, I need wisdom only, vitu zingine zitakuja. Mimi ile kitu nataka kwa Mungu ni wisdom. Wewe enda kwa shule usome, mimi niombe wisdom kwa Mungu, tuone nani atashinda mwingine. Mr. Speaker, mimi nataka niambie mandugu zetu wa Nyanza, mandugu zetu nyinyi wa Nyanza, nyinyi ni mashemeji na tunawapenda sana, lakini kuna kanyoka kamewaingia Kenya muoni. Kama kuna mtu enemy alikuwa enemy, na kuna mtu astahili hii Kenya, na kuna mtu amenyanyaza Raila Odinga, kwa ukweli ya mambo ni William Samoei Ruto. 2017 Uhuru Kenyatta alipigia Ruto simu akamwambia, enyewe huyu mzee ameshinda kiti, mimi niko tayari kwenda Witaweri. Ruto alisema aje? Hata alimwangalia, alikuwa anataka mpige makofi. Unaona? So kama kuna mtu amechangia Raila Odinga akakosa kukalia kiti ni William Samoei Ruto. Wewe Mkamba, enda kwenu.
Sasa Mkamba si Mkenya.
Order, member. Order, member. Order, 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 order.
Hiyo ni mada.
Order, hiyo ni mada.
Nani, nataka kuwa fasilana kidogo. Kila mtu anaongea, jaribu think, anaongea kwa nini? Juu ya nini? Usijaribu kuinterject tu kama juu ya kwa kuna kitu unaongea.
Link. Link.
Wewe tuende bana, kwani huyo mtu ni nani
Hayuko nje, ako sawa ndani ya mada. So tulia, nitakupea nafasi uongee mambo yako.
Tuendelee.
Mr. Speaker, mimi nimesema kwa sababu nimeanza kusema watu wetu kutoka Nyanza ndio wanasema mambo ya tuta, na kama kuna mtu amechangia wakakosa kuona uongozi ni William Samoei Ruto, na hiyo ni ukweli ya mambo. Kama Ruto angekubali, Raila Odinga angekuwa president, lakini alisema yeye mwenyewe akatoka kwa kamera akasema kwamba aliuliza Uhuru, ati wewe unasema nini? Tuachie nani? Wacha mchezo, ningetamani kupiga kofi. And Mr. Speaker, inafaa mjue Ruto ni sumu. Mimi najua kwa sababu gani nasema serikali ya Moi Raila alisurvive, serikali ya Kibaki Raila akasurvive, serikali ya Uhuru Kenyatta Raila amesurvive, serikali ya William Samoei Ruto Raila anafanya maandamano mbinguni. Na Ruto alisimama kwa gari, Mr. Speaker, yeye mwenyewe alikuwa anatangaza na mdomo yake ati huyu mzee asubuhi na mapema nitampeleka Kondele bila kujua. Saa hii baba ako Bondo, ame rest in peace baba Raila Odinga. Mr. Speaker, niko na uchungu sana. Nyinyi watu wa Nyanza mumesoma, muko tu na masomo tu ya kitabu, lakini ya kuzaliwa hamuna. Mimi nawaheshimu sana, mimi nawaheshimu kwa sababu kama kuna watu wamesoma hii Kenya ni watu wa Nyanza, wamekula kitabu. Lakini sasa nyinyi, samaki na kuanga na akili mingi, omena iko na akili mingi, sumzaliwa mkunywe supu ya omena mkuwe na akili. Nasema Rais Mr. Speaker, najaribu kuambia watu wa Nyanza tunawapenda sana na urafiki yetu haiwezi isha, lazima itaambatana na nyinyi. Mr. Speaker, hawa watu wa Nyanza nataka kuwaomba, kama Ruto anawapenda sana nyinyi, wale mnasema two term na Gladys Wanga, wewe mwambie Ruto atoe kampuni ile store ya samaki wameweka Thika irudi wapi? Kisumu. Atoe. Finally, Mr. Speaker, mambo ya maandamano juzi, maandamano ili succeed kwa sababu haja ya Raila Odinga hata wakati alikuwepo, haja yake ilikuanga tu town kitu isimove, na jana hakuna kitu ilimove. Maandamano ilikuwa successful. So mtu mjinga mwingine anasema ati maandamano haikuwork. Maandamano iliwork. Jana town hawakutoa tax. Jana town ilikuwa James Aggrey Bob Orengo. Kwa nini msikuja hapa na porojo kusema ya kwamba ati maandamano iko succeed? James Aggrey Orengo Alitimiza ile mila ya Raila Amolo Odinga. Na baba saa hii chakula ikichelewa kukuja mbinguni, itisha maandamano.
Ilikuwa the most and some of the most educated individuals Kenya. Ni kama saa hii unatumia simu bora zaidi kuliko simu yenye babu na baba yako walitumia. Haimaanishi ya kwamba wewe ni mwerevu kuwaliko. Hapana, wakati huo that was the best education they had, and Moi alisoma under the missionary education. So, Mr. Speaker, let it never be underestimated with people that Moi never went to school. At their level, at their time, that was the best education Moi would attain. Na ndio maana alikuwa mwalimu na hadi akakuwa rais wa taifa hili la Kenya. Bwana Spika, nikitaka kuzungumzia maandamano kidogo. Ilikuwa jambo la kusikitisha. Ilikuwa hofu na uoga ndio ilifanya watu wasiende town. It was not as successful as Raila Amolo Odinga's maandamano, jinsi watu wengi wanataka kuswing under the late Raila Amolo Odinga's name. Kitu ya kwanza, it was so disappointing ya kwamba mtu ambaye anaongoza maandamano Kenya hii ambayo ni James Bobby Orengo, hata kwake Siaya, he could not even convince his family members and village mates watoke nje. That is James Orengo. Raila Amolo Odinga's maandamano ilikuwa inaanza the whole of Nyanza region. That is Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu. Hiyo alone kuanzisha capture half of Kenya. With this one, with a confused people within CBD. And you see, Raila Amolo Odinga angesimama tear gas ipigwe, magari yake yote ipigiwe tear gas. James Orengo kwanza hata aliogopa kukuja na gari yake kwa sababu he is somebody mwenye ako na nyoka kwa mfuko. Pesa yenye anaweza toa ni ya kumobilize vijana kutoka Jacaranda waende wapige kelele town. Yeye mwenyewe hakuja na gari kwa sababu aliogopa gari ikivunjwa windscreen, Uhuru hatanunua. Hakuna pesa itatolewa to facilitate. No wonder alikuwa anatembea na pikipiki na kuna mtu ameweka ya kushikilia hizo mapaja zake ndogo kama zangu. Mr. Speaker, we want to be categorical that Kenya is beyond simple rhetorics kama zile za James Bobby Orengo. Where is Oria? Oria alipost JSM, amechukua picha ya Bunge FC tulicelebrate pale Umoja tukikuja, kama ametoa kifua. Cause pesa ya mobilization alitumiwa na alikuwa muoga kwenda town. So alikuwa anafanya video editing kwa nyumba yake, ana please nayo Bob Orengo. You get it, Mr. Speaker? These people were paid to go to town. But because some of them ate the money and were cowards, like my friend Oria Tibi and Songa Songa, they could not even go beyond the center. So how are they going to please their kingpin? Ni kuenda kuchukua video, kuandika hapo broken English, deaded people during demonstration, na akatuwekea kwa wall. And I'm sorry, something here alitumia James Orengo just to please him. So, Mr. Speaker, it is high time that maandamano need to be organic. And we need to be talking about issues affecting our people. I wish Orengo to bring us his scorecard. Orengo hatujasahau, Orengo ndiye alinunua kiti 1 million hapa Siaya, kaunti yangu. Orengo ndiye alinunua kiti 1 million na wakazozana na Oduol Denge. This the same Orengo mwenye sahii anaitisha maandamano. We need Orengo to come up and brings the books of development on table. Nasema ya kwamba Siaya nimeleta industries tatu ambazo zinafanya kazi Siaya na wana Siaya sahii wameajiriwa. I want to tell you, Siaya Town, ukienda Siaya Town saa 2 usiku, bunge la mwananchi Jacaranda is more active than Siaya CBD. You need to take that one to the bank. Siaya Town tulienda hapa mazishi ya Raila, tulikuwa na kina Songa Songa. Songa Songa alikuwa ananiuliza tunakula wapi? Because there is no hotel in Siaya and Orengo is calling for maandamano in Nairobi. Amesahau, ameabandon duties zake. Let Orengo go back and bring infrastructure in Siaya. Let him bring development back in Siaya. Hii maandamano anafanya town, aende afanye Siaya ya kwamba hakuna maendeleo. So nikimalizia, Mr. Speaker, it is to your surprise nyinyi watu mmeketi hapa. There is no international, There is no national supermarket in Siaya County as a whole. Twende Bondo, hakuna Naivas wala Nakumatt, sorry, wala Quickmart. There is none in Siaya. There is none. A Total petrol station, hakuna Siaya. Why? There is no investment in Siaya. And investors, the person who is supposed to be attracting investors is busy loitering around over pikipiki in CBD in the names of calling for demonstration. Mr. Speaker, tukimalizia, because I don't want these people to lie for us.
Order, order.
Yes, give me information.
Haya.
Mr. Speaker.